Penda sana jopo lenu leo hapa na kitu ambacho nimekisikia ni Black Eagle MC. Nataka nifahamu hii ni nini hasa?
Black Eagles MC ni MC ambao tunafanya kazi za protocol, kazi za corporate na kazi za social events. Nikimaanisha tunafanya kazi za kiserikali, za kwenye mashirika na kazi za social events kama vile harusi, send off tunavyoona hizi za kijamii. Lakini pia ni MC ambao tunafanya kazi zaidi mbali na kuwa MC. Yaani tuna sifa nyingine ya ziada. Kwa wengine unakuta tunakuwa na sifa nyingine ya kuentertain, mfano kuna mwenzetu hapa ambaye ni MC lakini pia anafanya traditional dance. Mimi ni MC ambaye wana perform na naimba live with live band. Ukiangalia mfano kushoto pale tuna MC Madevu, yeye ni comedian, sawa. Tuna MC Gomi ambaye yeye pia ni mtu ambaye anafanya performance, live performance, lakini pia tunaye mtaalamu anayefanya itifaki hadi itifaki za kiserikali, za kijeshi, tuko naye hapa. Kwa hiyo tumejaribu kuwa na MC ambao tunafanya vitu extra. Yeah.
Nimependa sana. Unajua taasisi nyingi sana hasa career tofauti tofauti unakuta kuna ule umoja wao, na hii kwa MC for the first time ndo naisikia Tanzania. Pengine hasa wazo la kuja na hichi kitu nilichelewa sana, lakini kitu kizuri sana. Kwa nini umeamua sasa hivi umefika muda ambao lazima na sisi tuwe na hii organization ama kundi ambalo watu wanatambua kwamba akifika sasa, hebu fika hapa afu matatizo yako yote yatakuwa yameisha?
Brother, kuna usemo mmoja unasema ma MC ni wengi sana. Unaelewa? Na hasa mfano ma MC wa social ni wengi, lakini ma MC wa corporate na protocol ni wachache. Kwa baada ya kuona kwamba kuna uhaba katika ma MC wa itifaki na MC wa corporate, na wakuta wadau wengi wanatafuta ma MC kama hao, wanakuja kuwapata inakuwa shida kwa sababu waliofahamika ni wachache na wapo kwa udogo wao, unakuta soko ni kubwa. Kwa tukaja na hii idea kwamba kwa nini tusije organize, tuwarahisishie basi wadau wanahitaji kitu kama hichi. Lakini sisi sio MC, unaweza kusema sisi ni DC. Unajua kuna tofauti kati ya MC na DC. DC maana yake Director of Ceremony.
Ceremonies.
MC ni Master of Ceremony. Sisi hapa Black Eagle ni wote ni DC, Director of Ceremonies.
Director of Ceremonies.
Sifa mojawapo lazima uwe unajua itifaki, lazima unajua protocol. Ushanaelewa? Yeah. So that's what I can say.
Okay, sawa. Nataka nipate utofauti wa namna ya kuendesha hizi shughuli za MC. Mimi sina utaalamu sana. Pengine sasa utofauti unakuwaga vipi sasa?
Tofauti ya labda uendeshaji wa kitambo kidogo na sasa. Sasa hivi waache watu wapate vibe. Sawa. Watu wamechanga michango, wamekaa vikao karibu miezi minne mitano. Wamechoka, yani wengine washanuniana humo ndani fulani ya kuchanga. Siku ya sherehe inafika na wewe MC unaanza maneno mengi na kwa hiyo acha watu wapate vibe, yani mwanzo mwisho walichokitarajia.
Kila alichokitarajia.
Kwa hiyo unaweka zile ratiba zao zile ambazo za kawaida kama kukata keki, champagne na nini, vinakwenda kwa wakati.
Sawa kabisa.
Sio tuna vilashi na vinaenda kwa wakati mzuri bila kuwa na maneno mengi. Alafu ile sehemu za watu kwa fun, kwa vibe inakuwa ni kama umetoka out kwa fun party, yani kwa mwanzo mwisho. Yeah.
Katika sekta hiyo unadili na events aina gani hasa?
Mimi ni traditional MC.
Oh.
Ninaposema traditional MC, mtu anaweza kusema labda ni mambo ya asili, lakini asili ni ya popote pale, yani hata Marekani wana asili yao.
Asili, utamaduni. Yeah, sure. Yeah, for sure.
Kwa mimi ikija issue ya asili, ukaniambia bwana tuna sherehe lakini leo ina watu asili labda wengine wanatokea Mbeya, wengine wanatokea China, na hizo ndo asili zao.
Oh.
Yani mimi kwa hiyo mimi kwenye hiyo engo za kuwafanya watu wakajikonga kwamba kumbe tunatokea sehemu fulani, kumbe sisi ni watu wa namna fulani.
Oh, unazungumzia labda ubalozi wa Marekani leo na jambo lao.
Ehe. Kwa mfano naweza kupa mfano labda hapa juzi nilikuwa na sherehe ya Wachina na watu walisubiri kuona huyu jamaa atafanya nini leo, tuko na Wachina.
Nakuelewa. Okay, sir. Yeah, kweli.
Lakini nikafanya research zangu nikapata wimbo wa Kichina nikaingia nao, au nitakusikia kidogo.
Nataka nipate hiyo. Kama Kichina unaipigaje?
Kuna wimbo mmoja famous watu wengi wanaujua, unaimba O manji sanchudi si san san kujilai yao chao zito ya mpongyua lawo menyichi lao lao minjia o menji shan shong li xin shan kachori na kachumbari kidogo. Yeah.
Ulikuwa unamaanisha nini sasa?
Najua basi. Mimi najua sio matusi. Ndio ninachojua.
Bwana, hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana kwenye Black Eagles MC. Madam kwema?
Madam yako.
Kwema kabisa, salama kabisa.
Mambo anasemaje? Wewe ni mwanadada pekee ambaye nimekuona hapa, japokuwa nimeambia pia kuna MC wengine wengi ambao hawapo hapa wa jinsia yako pia.
Yes, yuko MC Suzy, the only one, yuko Neema. Yeah, Neema ni anapatikana Arusha, Tanzania. Yes.
Nataka kuzungumza na mwanamke ambaye ama mdada ambaye wanawake ni watu ambao mara nyingi sana kuhusu swala ya harusi, ndoa hivi, wao wanakuwa na ile image kubwa sana tofauti na sisi wanaume. Pengine kwa nini ile ipo sana?
Hiyo ipo kwa sababu kila mtu ana ndoto zake.
Anatamani kufanya kitu chake kiwe cha tofauti na mwingine. Mimi sipendi harusi yangu iwe kama ya mtu fulani. Nataka yani iwe excited kwa mtu mwingine.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama ni hivyo basi, sisi kama Black Eagles tunakusikiliza wewe unataka nini.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tutatembea na ndoto zako. Kwa pamoja tufanikishe kwamba usikie kile ulichokuwa unataka unakifeel 5 years back, tukufanyie sasa hivi.
Yeah, for sure.
Yani utuambie na sisi tuko tayari kukusikiliza ili tukidhi kiu yako ya siku yako ya furaha. Ikiwa ni send off, ikiwa ni harusi, ikiwa ni kitchen party, sherehe ya aina yoyote.
Yeah, sure.
Cha kwanza tunawasikiliza matakwa ya wateja wetu.
Wow, vizuri kweli.
Yes.
Unadili na protocol, eh?
Yes, mimi nadili pia na protocol, nafanya shughuli za kiserikali, nafanya shughuli za kijeshi, nafanya shughuli pia za kiraia.
Wow,
Kwa hiyo vyote tunafanya.
congratulations.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye afahamu sasa.
Yes.
Tunazidi nazo vipi sasa hizo? Tofauti na hizo ceremony za kawaida zingine.
Sherehe za kiprotocol.
Yeah.
Sherehe za kiprotocol zina desturi zake. Kwanza uingiaji wa viongozi na utokaji wa viongozi ni tofauti na sherehe za kawaida ambazo tumezoea kuona wageni wote wengine tunaingia alafu maharusi wanakuja mwisho.
Wow.
Na hivyo hivyo pia kwa viongozi. Kuna baadhi ya viongozi wanatakiwa wawe wamekutwa wameshakaa kabla mgeni rasmi hajaja.
Oh. Sasa kachanganya.
Na mgeni rasmi ndio anayekuwa wa kwanza kuondoka, wa mwisho kuingia, wa kwanza kuondoka. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima kuvishikilia na kuvifanyia kazi.
Yeah, okay.
Yes.
Hongera sana kwenye kiongozi.
Asante sana.
Yes.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Nigeria wamekuwa ikisifiwa sana kwenye namna ya uendeshaji wa shughuli zao, hasa ukiangalia namna the ambavyo wanavyopangilia kuanzia mavazi na namna mpaka hata kwenye mitandao baadaye ukiona feedback inakuwa ni nzuri sana. Na naamini kwenye Eagles MC kuna vitu ambavyo tunatarajia tuje tuvione. Nini hasa tutarajia Tanzania?
Kikubwa ni kwamba tujue kabisa kwamba jambo lolote zuri linahitaji maandalizi. Sisi tuko na course mbalimbali ambayo tunafanya ikiinvolve event management. Event management inahusisha kukutana na maharusi, kukutana na taasisi, wakuambie views zao, wanapenda nini, wanataka nini. Alafu sasa sisi pia tuna ile expertise yetu kwamba tuna kitu tunakijua kwenye, kama ulivyokuwa daktari unajua mwili binadamu, na mimi kwenye event najua vitu vyangu. So mimi nitachukua kwanza vile vya kwako, alafu sasa nakuwekea katika mfumo kwamba hichi unapenda entrance ya namna hii, tuweke katika mfumo huu. Lakini zoezi la keki, kwa sababu tuna nature ya wageni ambao wanachelewa kuingia, ianze kwanza keki ndio itafuata introduction, kwa sababu utakuta watu washaingia. Kwa hiyo kulingana na wale watu audience wako ni nani, hiyo kwa sababu tunapata muda wa kukutana na wale watu. Kwa hiyo mwisho wa siku tutategemea Tanzania tutapata events ambazo ni classic na pia na Afrika nzima, na si events zetu zitakuwa zina trend.
Yeah,
Yeah.
Na nimependa kitu kimoja.
hazitachosha.
Unajua hapa mbona navyozidi kuuliza maswali hapa napata mtu wa protocol, mtu wa traditions. Yaani vitu ni vingi sasa. Mlifanikisha vipi sasa kuweza kumanage na kupata? Unajua nyinyi ni MC wakubwa sana. Sasa nashindwa kuelewa mliweza vipi mpaka mkakusanyika hii nguvu ikapatikana. Mliwezaje?
Ni ule utayari wa kufanya kitu ambacho wateja wanachopenda. Kile ukijaribu kuangalia vision yetu sisi ni kufanya the event of your dream, na kujaribu kuangalia kila MC anafanya kazi. Unajua ukifanya kazi unaambiwa amefanya vizuri, tumpe nyingine. Kwa hiyo watu wote hapo wana feedback hiyo kwamba kila akifanya kazi watu wanaitaka zaidi, wanataka zaidi, kwa sababu tunasikiliza wale wateja. Yeah.
Yaani maana sasa hivi mtu akiwatafuta Black Eagles MC atakutana na kwa na mtindo wote ule, kama shule yako inahusu kitu fulani traditional protocol, lazima akutane nao.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Yeah, kabisa, kila kitu full package wanasema.
Hilo ni uhakika hilo. Kwa ni vyote.
Kabisa.
Vyote.
Nataka tumalizie la mwisho.
Naam.
Nimekuwa ni MC ambaye watu wanakusifia sana kwa namna the ambavyo wanavyoongea. Mtu akija hata kama una mpango wa kucheka lazima utacheka. UMC na comedy kwa mbali hasa itakuwa ifanye katika mtindo gani ili usiwaboe wanaokufuatilia?
Unajua cha kwanza kwenye sherehe unaangalia walioko mbele yako ni kina nani.
Yeah, sure.
Ndio maana tunasema inabidi uongee na wenye sherehe ili ujue matakwa yao. Ndio maana tunasema hatuji na sherehe yetu kutoka nyumbani. Kila comedy ambayo nimeifanya leo kwenye sherehe hii inaweza kesho nikaisema vile vile neno kwa neno na isibambe. Kwa nini isibambe? Ni kwa sababu wale ni watu wengine tofauti na mtazamo wao ni tofauti. Hivyo basi inabidi uwajifunze kwanza wateja wako wa kesho kwamba hawa ni wanataka nini na nini na nini na nini. Na kikubwa, ili komedi yako iwe na maana, usifocus kwako. Focus kwa wale watu wawili waliotukusanya pale.
Yeah, sure.
Kama ni kampuni, tujue hii kampuni leo lengo hasa la kuwakusanya hapa ni nini. Huo umeshapitia, ujue kwa kifupi hawa wanaenda kuzungumzia 1 2 3, ili kama kuna comedy yako unayotaka kuifanya iendane na muktadha wa kile kinachoendelea pale. Hapo mwanangu lazima ubambe.
Lazima upite nao. Kama sherehe ni ya watu wa dini, komedi zako ziendane na dini. Kama hii ni sherehe hii ni sherehe leo tuseme hawa bwana ni kampuni ya vinywaji vikali, komedi zako zifananie na vinywaji vikali. Sio ukafika kwenye sherehe ya watu wewe umeitwa kwenda kupromote hivyo vinywaji vikali alafu ukasema kwa kweli pombe naunguza maini, na wakati ndio wanaokulipa. Hapo utakuwa kwamba jamani mnywe juice kwa wingi. Nadhani matikiti ni mazuri kwa kusafisha damu. Watakupiga.
Usilete mambo ya Simba kwenye Yanga.
Watakupiga, watakupiga. Usilete mambo hayo. Mambo hayo ya matikiti na kati wewe unachanganya lika kali. Kwa hiyo unatakiwa kama alivyosema wenzangu nyuma, ufanye research ya mteja wako, mteja wako ni wa aina gani? Na kama wewe, kama tulivyosema, kama sherehe yako ni watu wa gospel, ni vitu vyako chapa mle mle.
Yeah, sure.
Jua hata nyimbo utakazopiga pita mle mle.
Oh.
Comedy zako zipite mle. Ila focus iwe ni kwa mteja, sio kwa wewe. Yaani usione bado ni siku ya wewe kwenda kujichukulia umaarufu.
Yeah, sure. La mwisho sasa, tunaipataje kwenye mitandao? Kwa sababu naamini kila ambacho umekizungumza hapa, kuna full package. Kwa sisi waandishi wa habari tuna kitu kinaitwa ithibati.
Yeah.
Mwandishi kama hana ithibati kwenye kutangaza itakuwa ni kipengele, lakini na hiyo na hii kwa MC sasa, kama haupo kwenye Black Eagle MC tutaithibati hapo, tunaichunguza.
Atoboi.
Wanaipataje sasa?
Kwa Black Eagle MC zinapatikana Instagram, Black Eagle Eagles MC, ngoja niseme vizuri, Black Eagles MC yenye alama ya limwewe ile, limwewe ile limwewe jeusi.
Oh, ndege fulani hivi anaita kuku si wale.
Hamna bwana wewe, tai babu. Wale ni tai.
Wanafanana fulani hivi.
Ni tai tai, usijue mdomo wake ile tunanyakua hizo event kwako.
Sawa.
Umeona?